Kitabu cha Zaburi ile ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hapo tunaona kwamba neno la Mungu ni taa. Naamini kwamba watu wote tunafahamu umuhimu wa neno la Mungu. Tunafahamu kabisa kwamba umuhimu wa taa katika giza. Ukitembea katika giza utaona kwamba utaogopa, hata mahali unapokanyaga pengine huwezi ukawa na uhakika napo. Unaweza ukakanyaga shimoni, ukakanyaga mwiba, lakini ukiwa na taa au tochi unaweza ukatembea kwa kujiamini sana, kwa sababu una uhakika na pale unapokanyaga. Kwa hiyo bila neno la Mungu tunahesabika tuko gizani. Kwa hiyo neno la Mungu tunapojifunza, tunaposoma, tunaingia nuruni. Maandiko pia katika Hosea 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa yale ndiyo taa yenyewe. Maarifa yale ndiyo taa yenyewe, ndiyo nuru yenyewe ambayo inatuongoza katika maisha.